Mzazi hawezi kwenda katika starehe. Unajua kwa sababu gani, Bwana Sadis na Bwana Elija?
Kwa nini?
Mzazi ako na majukumu na hayo majukumu ni mengi mno, so hauwezi pata nafasi au fursa ya kwenda katika burudani yoyote. Ama unaweza sema kama ni burudani, wazazi wetu wanafaa kwenda katika kanisa siku ya Jumapili ama siku ya Ijumaa mkesha. Mwanzo kuna kanisa nyingi sana zinakuwa na mkesha kila Ijumaa na hata Jumapili. So kama ni sherehe, haina haja mzazi kwenda katika klebu ama baa ama burudani lolote.
Inategemea, Inategemea Kuna wengine wakienda klabu waenda kunywa soda,
Sikutegemea. Kwa sababu gani? Hiyo soda unaweza usinunue dukani ukakuja ukakunywa kanisani.
Kwa nini soda usinunue dukani ukakunywa? Uende klabu inamaanisha una mambo yako.
Wanatafuta muda wao wenyewe wazazi wa kuongea.
Hamna.
Wewe mzazi akienda kama klabu amewapa nyinyi chance nyumbani. At least aende akapunguze mawazo.
Ngoja nikwambie, heri uende katika hoteli.
Hoteli.
Mahoteli yapo mengi sana.
Ama restaurant.
Ukatulie huko na mke wako ama na bwanake ili wakapate starehe. Hiyo ni starehe tosha. Lakini kwenda klabu ina mambo mengi sana.
Kabisa.
Mzazi kama umri wa
So wewe unashauri vipi? Unasema wazazi waache kwenda maklabu.
Waache kwenda maklabu. Kama wewe ni mzazi unaniangalia huko na kushauri, heri utafute hoteli.
Asiende klabu Jumapili tunamwona kanisani.
Jumapili tunamwona kanisani.
Unaona sasa Bwana Sadi, si kitu venye naenda.
Mpenzi mtazamaji, kuna changamoto kweli sana kwa sababu hii ni mada nyingine imeraiziwa.
Kabisa.
Mzazi je, anafaa kwenda klabu?
Hafai.
Hafai.
Wakati ana watoto wakubwa anafaa kwenda kustarehe klabuni ama hizi nyumba za miziki hizi tunasema klabu ama restaurant, restaurant ama klabu Ya hizo.
Restaurant.
Je, inafaa kwa mzazi kwenda kwa klabu na ana watoto?
Tupa comment yako hapo chini.
Tukinguruma wanatetemeka.
Radi FM, ngurumo wa haki.